Rafiki yangu wa faida, mambo vipi? Hopes uko poa kabisa. Hii ni RF Entertainment Chamber ambayo inakupa habari zote za burudani hapa nyumbani Tanzania, lakini na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikushukuru kwa wewe ambaye umeendelea kuifanya familia yetu ya RF Entertainment kuwa kubwa zaidi kupitia kusubscribe, kushare na kulike kwa marafiki wa faida wengi zaidi. Msanii star wa Bongo Flava Tanzania Harmonize ameendelea kufanya maandalizi ya show yake kubwa kuelekea tarehe 25 Disemba 2022, ambapo atakwenda kufanya show kubwa kabisa ya kuweza kufunga miezi yote kutoka Januari mpaka Disemba. Kutoka Januari hadi Disemba kwa Harmonize kumekuwa na series ya matukio mbalimbali. Umeona bwana, kwa upande wa utoaji wa album, tunajua kabisa alitoa album ambayo ilikuwa haina media attention. Aliitoa ikaenda yenyewe tu kama ilivyo na ikawa na streams nyingi zaidi. Kwa ni kuonesha namna gani ambavyo Harmonize aka Mjeshi Makonde Konde Boy alivyokuwa mkubwa kwa namna ya kwake yeye mwenyewe. Umeona bwana eh? Leo Harmonize kupitia Insta story yake amepost akiwa amepiga shopping ya kutosha. Kama nakumbuka juzi kati hivi nilikuonesha nyumbani kwa Harmonize akiwa na kabati kubwa lenye maperfume ya kutosha. Kwamba Harmonize, ukimwona Harmonize sehemu ujue ni mtu ambaye anapenda kunukia vizuri. Umeona bwana eh? Hakuna mtu ambaye hapendi kunukia vizuri, kasoro yale ambao wana allergy na vitu vya kunukia nukia. Umeona bwana, mauturi fulani hivi ya gharama, kabati zima limejaa perfume. Sasa ndugu yangu Makonde, hivi hizi perfume hizi, kwamba kuna perfume ya kutoka Januari mpaka mwezi wa 12, au kwamba kila perfume ina mwezi wake, ama kuna perfume ambazo unapaka kutokana na mazingira labda, ama hii imekaeje kaeje? Umeona bwana, leo kupitia Insta story yake ameandika kwamba Friday is for shopping. Umeona bwana kwamba Friday ni ya kupiga mashopping, au sio? Yuko Nairobi amepiga shopping la kutosha, na alishaandikaga kwamba yeye anapenda uturi, na aliambiwa kwamba Nairobi kule kuna maduka ambayo yanauza perfume ambazo zinanukia vizuri, uturi, au sio bwana? Akaambiwa dada bwana wa Nairobi bwana wa tag zile perfume ambazo ni nzuri, alafu yeye atakwenda kufanya ya kuisha kule. Leo nimeona amenunua perfume nyingi, umeona bwana kanunua viatu, umeona bwana nguo, lakini mbali na hayo pia umeona akifanya interview na vyombo vya habari Kenya kule kwa ajili ya show yake ambayo ataichapa, au sio bwana eh? Iko hivyo ni kwa upande wa Harmonize, akiwa anafanya maandalizi, akiwa ananoanoa koo kuelekea tarehe 25, ambapo atapiga show kubwa kabisa jiji la Joto, Joto City, Dar es Salaam. Mie ni rafiki yako wa faida, wewe ni mtu wangu wa faida pia. Nikushukuru kwa kuendelea kusubscribe, kushare na kulike kwa marafiki zako wa faida wengi zaidi.